Mungu akubariki, akuonekanie na hata akupiganie. Majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Leo magazetini. Leo tunajaribu kuangazia zile vitu ambazo nimeona katika gazeti na zingine ni za kustua. Kwa sababu ya kwanza yenye nimeona katika gazeti ni hii kisa ambayo imetokea ya huyu kijana ameua girlfriend yake. Na wanasema ya kwamba, hebu sikiza, hii ni roho ya kifo imeshuka. Saa hii hata ukisukuma bibi yako saa hii ni rahisi kukufa, maana ni roho. Saa hii hata ukipiga mtu kofi ni rahisi kufa, maana ni roho. Roho inashukaga wakati fulani. Kuna wakati kunatokea roho fulani, roho fulani, maana malaika wa roho anatumagwa wakati fulani. My God, sijui kama niko na mtu ao katika spirit anaelewa chenye namaanisha. Kuna wakati unasikia mambo fulani, unasikia accident za barabara zinatokea mingi, watu wanakufa kupitia barabara. Saa zingine unasikia skando za wahubiri kila mahali. Saa zingine unakaakaa unasikia shule zinachomeka, unasikia shule imechomeka hapa, shule imechomeka, kisa za fire, fire, moto, moto inachoma kila mahali. Lakini saa hii zile visa ziko ni za kifo. Mtazamaji wangu, malaika wa kifo ameshuka, rokabo katika tianta. Roho wa kifo ndio sasa anatawala dunia, anakujaga wakati mmoja. Saa hii angalia na uangalie kwa makini kama umeokoka na unamjua Mungu, na uangalie uniambie kama naongea ukweli ama siongee ukweli. Angalieni imeanza na nini? Ilianza na corona. Saa hii angalia corona imefagia Brazil, Amerika, wapi? Hata zile nchi za Afrika zinasema ya kwamba ati watu wakufi na corona, wanazikwa kimya kimya, watu wanakufa kama nzige. Kumeharibika, maana malaika wa kifo ameshuka katika jina la Yesu. Na leo ninamuomba Mungu, wakati malaika wa kifo ameshuka, asikuue wewe na asiue watoto wako, wala asiue mmoja katika familia yako, in Jesus name. Leo tunaenda kujiweka alama ya damu. Alama ya damu. Biblia inasema ya kwamba Musa akaambia wana wa Israeli ya kwamba endeni mchinje, na ile damu itatoka kwenye hao wanyama mpake katika milango yenu. Na wakati malaika wa kifo atakuwa anapita, maana kuna kuwaga na malaika wa kifo. Wakati malaika wa kifo atakuwa anaua kila Misri, mtoto wa kwanza wa Misri, wenyu hawatakufa. Kwa hivyo ile alama ya damu ndio ilikuwa inazuia watoto wa Israeli wasikufe. Makote sataba. Alama yenye leo unaenda kuwekwa ndio itakayezuia kifo katika nyumba yako. Au utasema tu amen, haleluya, mimi nimeokoka, nimejazwa, mimi ni wa kwaya, mimi ni wa no. Lazima kuwekwe alama. Na ndio maana hata yule mama akaambia wale wapelelezi, akawaambia mimi nitajuaje ya kwamba nitaokolewa na nyumba yangu? Wale wapelelezi wakamwambia weka kakitambaa, weka kakitambaa kekundu pale kwa dirisha. Wakati Jeriko inamalizwa, wewe hautamalizwa pamoja na Jeriko. Leo nataka tuweke alama. Oh my God. Nasikia Mungu ananiambia tuweke alama. Sijui kama uko tayari ama usijui kama uko tayari. Nataka leo ufanye kitu haujawahi fanya. Roho wa kifo ameshuka Kenya, na sio Kenya peke yake, dunia nzima. Saa hii hata ukisukuma mtu namna hii anakufa peke yake. Saa hii usijaribu kusukuma hata bibi yako, wacha wewe. Utajikuta keng'ong'o, utajikuta manyani. Maana anangoja agogo, hata atakwambia nigoge, nigoge, nigoge leo. Kama wewe ni mwanaume nigoge. Wewe mwambie mimi si mwanaume kwa leo. Mimi najua unatafuta niende king'ong'o. Usikubali, maana malaika wa kifo tayari ameshuka. Angalia katika screen, nataka uangalie. Hii ni damu inamwagika. Angalia damu. This is a blood. Angalia hapa. Hii ni damu. This is death. Hii ni vifo. Corona, corona, corona. Look. Angalia nyuma yangu ya television. Hii ni corona. Vifo, vifo, vifo. Malaika, Bwana ananiambia kama nabii, nitangaze malaika wa kifo ameshuka. Watu wakimbia kwa madhabahu, watu wamrudie Bwana, maana malaika wa kifo ameshuka. Na sio mara ya kwanza leo malaika wa kifo kushuka. Kwa hivyo usishtuke. Kulikuwa na ugonjwa ambao ulitokea, ulikuwa unaitwa ugonjwa wa ukoma. Watu walikuwa na katika katika mwili, wakikatika wanatengwa, wanaambiwa wakae quarantine.
Walikuwa wanapelekwa miaka 100 iliyopita. Watu walikuwa na ukoma wanakatika katika mwili. Wakikatika mwili, serikali ya wakati huo inawapeleka quarantine. Hao vijana wakakaa quarantine, wakakaa huko wakiwa macho yoni, wanakatika katika mwili, maana ilikuwa ni ugonjwa hauna dawa. Ndio mara moja wakasikia kwa kambi ya Wasamaria kuna chakula, wakasema wacha twende huko, hata tukikufa ni sawa. Walipoenda huko Mungu akawaongoza. Nasikia Mungu akiniambia anatuongoza wakati huu wa corona, anatuongoza wakati huu wa corona. Hawa wakaongozwa na Mungu, na wakati walienda huko wakakuta chakula ni kingi katika kambi ya Samaria, wakabeba chakula. Na hawa watu wa corona ndio waliokoa ile nchi, maana waliambia watu wa nchi ya kwamba tumeenda Samaria na tumekuta chakula kiko kingi. Watu wakaandamana huko wakachota chakula kwa ajili ya wakati huu wa corona. Kuna kitu Mungu anatufundisha, kuna fundisho tunafundishwa, kuna anga ingine, wakukufa watakufa, nisikie, wakufa watakufa, lakini kuna wale tunachomoka tukuwa tumefundishwa kitu kingine, tunachomoka tukiwa na idea zingine. Oh, shekalabu shanta. My God, my God, my God. Leo magazetini, leo magazetini, angalieni huyu kijana ameua girlfriend yake na amemkatakata. Amemuua kwanza, akamkatakata, akamweka kwa gunia, akamwekelea maguo, akaweka tile na akachoma. Mpenzi, unajua hakuna kitu kibaya kama kukufa kwa mikono ya mtu ambaye ulikuwa unapenda. Afadhali ukufe kwa mikono ya adui kuliko ukufe kwa mikono ya mtu ambaye ulipenda, mtu ambaye uliota na yeye, mtu ambaye mlilala na yeye kitanda moja na pengine hata mkazaa na yeye. Hakuna kitu baya kama kufa kwa mikono ya mpenzi. Oh, shakala. Nasikia Mungu akiniambia ya kwamba kuna watu wananisikiza pale. Huyu mtu ni mpenzi wako, lakini unajua kabisa anakuchukia kama kitu kingine, lakini hamuachanangi. Hakuna kitu kibaya, my dear, my brother, kama kufa mikononi mwa watu ambaye ulikuwa unawapenda. Huyu msichana amekufa kwa mikono ya boyfriend yake ambaye alikuwa anampenda na wanalala naye kitanda moja. Bwana ameniongoza saa hii, kama utanipatia ruhusa niongee na wewe. Nataka tuweke alama ya uponyaji, alama ya kuokolewa. Na alama hii Bwana ameniambia tuweke tatu tatu, shilingi 300. Sijui ni watu wangapi watafanya hivyo, lakini Bwana ameniambia tuchukue sadaka ya 300, isiongezewe na isipunguzwe. Tuweke alama katika nyumba zetu. Weka alama kwa watoto wako, weka alama kwa biashara yako isianguke wakati huu. Weka alama kwa bwana yako ambaye watu wanamuendea kwa uchawi ndio wachukue bwana yako. Weka alama, weka alama. Bwana ameniambia leo hapo katika nyumba yako, unanitazama katika TV, namba ya simu ndio hii ya M-Pesa. Weka alama saa hii. Wana wa Israeli waliweka alama na gharama, maana waliambiwa wachinje mbuzi. Mbuzi saa hii, mbuzi ya pesa kidogo ni 5,000. Kwa hivyo kila familia walikuwa na chinja mbuzi. Na Musa akawaambia wale hamutaweza kuafford, maana kuna familia zingine hazitaweza kuafford mbuzi, wanunulianie watu wawili. Kwa hivyo kila mtu anatoa 2,500, 2,500, mnachinja mbuzi, mnagawana nyama, lakini damu mnapaka katika nyumba zenu. Sasa Roho wa Bwana ameniambia, na nataka uniamini kama kuhani, uniamini kama nabii, ya kwamba wakati watu wanakufa na accident, maana malaika wa kifo ameshuka, we hautakufa. Chukua 300 peke yake, tuma ikiwa kama sadaka, na nitakupigia simu, nitaomba na wewe na nitakuweka alama, maana shetani tayari ameweka alama ya watu kukufa, ameweka alama ya wale watu watakufa, na ni malaika anashukaga wa kifo. Na ili ni kuonesha kweli kifo imeshuka. Angalia corona number 1, umeona corona number 2. Angalia huyu boyfriend ameua girlfriend yake na akamchoma. Hiyo ni mapepo ya hali ya juu, unaua na unachoma. Imagine ukichoma mtu na ni mtoto mdogo, hata hawakuwa bibi na bwana, walikuwa boyfriend na girlfriend, mliona kwa TV. Toka kwa hiyo, angalia huyu mama mwingine anaitwa Mwende. Huyu mama ni mwalimu, nilimuona jana katika television, ni mwalimu anaitwa Mwende. Ameua watoto wake wawili, sijui kama ni wawili ama ni wanne, amewanyonga.
Anasema alikuwa anawanyonga. Oh. Na anasema ya kwamba wakati aliwanyonga alikuwa anafurahia sana. Maana kuna mapepo, na anasema hapo kwa TV, I need deliverance. Nataka deliverance. Nataka nitolewe mapepo. Lakini sheria ya Kenya haijui hivyo. Saa hii hata kama anataka deliverance ataenda kufanyiwa deliverance committee. Kwanza amalize kufungwa, kunyongwa, alafu akiendelea kunyongwa afanywe deliverance akiwa ameendaga. Akiwa ameendaga. Ninamaanisha namna gani? Sheria ya Kenya haijui kuna majini, haijui kuna mapepo. Ninaomba Mungu usirun the hard way. Usisomeshwe na maisha usemage ya kwamba sasa nahitaji pastor. Pastor atatoka wapi wa kuniombea? No, this is a time. Chukua 300 tuma saa hii kwa hii namba. Na kipindi kikiisha nitakupigia simu, nitakupa unabii, nitakwambia vile Mungu anasema. Wao wacha kupiga simu. Naona watu wananipigia simu, wanapiga simu, wanapiga simu. Wacha kupiga simu kama hujatuma sadaka. Kwanza tuma sadaka. Unajua watu wanafanyaga opposite na vile wanaambiwa. Mimi nakwambia tuma sadaka, wewe unapiga simu. Wewe wacha kupiga simu saa hizi. Chukua 300 tuma kwa hii namba saa hizi. Tunataka tuweke alama. Kuna watu watakufa na accident, wengine watakufa kwa kupigwa mishale. Angalia huko Nandi. Angalia Nandi, watu wanapigana mishale. Jana kuna watu walikufa zaidi ya 7 Nandi. Mishale, mishale, mishale. Ni roho ya kifo imeshuka. Angalia wale vijana wanaosha Nairobi River. Wametoa vijuzi za watoto. Wasichana wanatoa mimba. Kwa hiyo Nairobi River kuliokotwa watoto zaidi ya mamia. Wanasema mpaka wametenga mahali pa kuzika watoto. Watoto wanazikagwa huko na misalaba inawekwa. Maana wanaosha Nairobi River, wasichana wetu wametoa mimba zimejaa kwa mito. Maana ni kifo inashuka. Angalia wale wengine wa Kitui huko Ukambani, wamezaa kuzaa. Watoto wa shule wanazaa kila saa, wanazaa na headmaster, wanazaa na walimu, wanazaa. Saa hii wamejaa na mimba, na wale wako na mimba ndio wengi, na wale wametupa kwa choo pia ndio wengi. Maana roho ya kifo imeshuka. Sio leo mara ya kwanza roho ya kifo kushuka, hata wakati wa Musa ilishuka, na Musa akasema pakeni milango yenu damu. Na wakati walipaka damu, malaika wa kifo ndio alishuka, lakini ile milango ilikuwa na damu, hakuwa anaua watoto, alikuwa anaruka next. Ilikuwa ni siri. Wana wa Israeli waliambiwa wafanye hivyo usiku ndio maadui zao wasijue. Mimi nimekwambia hii ni siri. Chukua 300 utume. Unaweza puuza vile nasema, chukua 300 utume. Mimi najua kuna mwingine sijaambiwa nimhubirie, hata kuna mwingine ako na 500,000 kwa simu, lakini hawezi toa maana hajapewa ruhusa ya kutoa, maana mimi sio mhubiri wake. Lakini wewe ambaye mimi ni mhubiri wako, fanya vile ninakwambia na utaona Mungu atatupigania na atasimama pamoja na sisi. Makato sata. Sikia nikwambie, angalia damu hii, yote ni damu unaona hapa. Hii ni kifo. Angalia accident ya magari, hiyo yote unaona hapo. Angalia mioto. Lakini leo naongea kuhusu kufa, kuuawa na stima, kuuawa kwa kila aina, the spirit of death. Ni roho huanga inashuka ya kifo, roho ya moto. Unaona moto unawaka namna hii. Angalia Gikomba, angalia Gikomba. Watu wamelala, wameweka mabilions huko, Gikomba imechomeka yote. Na mtu mwingine ni kukopa, amekopa. Angalia hii yote ni Gikomba imechomeka. Angalia, angalia ubomozi. Saa hii wakati wa corona, angalia vile watu wamebomolewa manyumba na vibanda. Ni kwa sababu ni nyakati za mwisho, hakuna mtu anajali mwingine. Lakini Biblia inasema ya kwamba wale wao karibu na Mungu wamepandwa kwa mchanga ulio kisawasawa. Haleluya. Nataka 300 peke yake, na ukituma nitakupigia simu, nitaongea na wewe na nitakuombea. Hata biashara yako hiyo inataka kukufa, haitakufa. Hiyo ndoa yako inataka kukufa, haitakufa. Hiyo relationship yako inataka kukufa, haitakufa. Itasimama hai, maana Mungu ni Mungu. Tuma na uamini ya kwamba chenye nakwambia ni Mungu mwenyewe anasema. Angalia huyu mama anaitwa Mwende, amenyonga watoto wake wanne na amesema kuna mapepo inamfuata ya ule bwana wake wa zamani.
Ni mapepo ya yule bwana wake wa zamani. Lakini hata kama mimi najua ndio kuna mapepo na najua kweli huyo msichana anafuatwa na majini, maana watu wanaendeana na majini. Hata pengine labda yule mwanaume ulikuwa na yeye anakuendea, alichukua nguo zako za ndani akakufunga usiolewe na usifanikiwe. Pengine ule bibi ulikuwa na yeye mpaka leo hii anakuendelea, anakuendea kwa njia ya uchawi na amenunua mapepo. Na hata wacha hiyo 300 na kuitisha, pengine hata wamenunua mbuzi kama 10 ama ametoa elfu kama 100. Wengine wanauza mpaka shamba ndio waroge mtu. Lakini wewe nimekuja kukuambia chukua sadaka ya 300 tuma. Saa zingine unaona hiyo ni pesa mingi, maana wewe unaona uko sawa, unaona, lakini kuna mtu ambaye ameuza mpaka nguo, ameuza viatu ili akuendee kwa uchawi. Na ndio maana unaishi maisha ya kuhangaika. Leo nataka kukuombea kama kuhani, nataka kutamka mema na niseme ya kwamba umefanikiwa kimaisha na utakuwa umefanikiwa. Muendee. Saa hii tunaongea kesi yake inaendelea kotini. Ameua watoto wanne, na baada ya kuwaua akaandika barua nzuri na akapigia brother yake, akamwambia enda kwa nyumba uone vile nimefanya. Brother yake alipoenda kwa nyumba akakuta kweli ameua watoto. Na huyu sio mtoto. No, huyu mama sio mjinga. Huyu mama si eti ni illiterate hajasoma. Huyu ni mama ambaye ni mwalimu. Ni mama ambaye ni mwalimu wa chekechea, ni mwalimu wa shule. Hata ukimsikia akiongea kwa TV anaongea Kisugu inatoka na mapua. Maana mapepo haijui mtu anaongea Kisugu. Mapepo haijui mtu amesoma ama hajasoma. Kwanza wale watu wamesoma ndio wamerogwa zaidi. Ndio wamerogwa zaidi. Maana wanarogewa hiyo masomo. Kwanza wale watu wanakaa kutajirika ndio wamefungwa kabisa na mapepo. Na ameenda kotini akaulizwa, kweli uliua? Akasema ni ukweli niliua. Akaambiwa na huogopi kufungwa? Akasema niko tayari kufungwa kwa makosa yangu yenye nimefanya. Lakini nasikia hii mwezi ikifika mapepo huanga inaniataka. Jamani, wacheni kudharau wale watu wanaenda kanisa za deliverance kutolewa mapepo. Wacheni kudharau. Saa hii makanisa imefungwa. Sasa pengine huyu mama angekuja kanisa yangu ningemng'oa mapepo, hangekuwa jela. Lakini saa hii kuna corona. Oh my God. Oh my God. Angalia kule Busia, mtoto wa miaka 15 ameua mtoto mwenzake wa miaka 15. Sijui kama mliona hiyo kwa TV jana. Walikuwa anacheza, akamgoga, akamgoga, akaua. Na wakati aliua huyo mtoto 15 years, ameua mtoto wa 15 years. Na baada ya kuua huyo msichana, baada ya kijana haka ka 15 years kuua huyu msichana, baada ya kumuua akamficha kwa shamba ya mahindi. Ametafutwa siku 3 na mtoto haongei. Siku ya 3 ndio inajulikana, na walienda kuchunga mbuzi pamoja. Siku ya 3 ndio msichana anapatikana, hata ameanza kuoza, ameanza kutoa wadudu. Yaani roho ya kifo imeshuka. Angalia, roho ya kifo imeshuka. Imeshuka mpaka roho ya kifo imeshuka mpaka watoto wadogo wanauana. Angalia yule mwanajeshi amepigia simu bibi yake, anamwambia kuja. Mara all of a sudden hiyo roho ya kifo imeshuka. Bibi amekufa na watoto wamekufa. What is that? Angalia relationship, bibi na bwana wanauana. Na nimekwambia hakuna kitu kibaya kama kukufia katika mikono ya mtu ambaye ulikuwa unapenda. Mtazamaji wangu unayetazama katika television, I want to pray for you. Nasema katika jina la Yesu, ile roho imetayarishwa ya kifo kwa maisha yako, pengine ni accident ya barabara, pengine labda ni kifo ya kupigwa na shock ya stima, pengine labda ni boyfriend yako anataka kukunyonga, pengine labda ni risasi ya, unasikia vile polisi wanaua watu kila siku, unasikia kuna kesi ya polisi ameua mtu, na pia waizi na wao wanaua polisi kila siku. Hatuwezi kusema eti ni polisi wanauana, hata wao polisi wanauawa kila siku na wakora. Sasa we want to pray. Hii roho ya kifo imeshuka kwa kila mtu, kila mtu, mpaka walinda usalama wanauawa. So tunatakiwa tuombe, mpaka madaktari wetu wanakufa na corona. So lazima tuombe polisi, lazima tuombe madaktari, lazima tuombe kila mtu kwa jumla. Bwana aweze kusimama na wao na aweze kuwapigania. Chukua hiyo sadaka ya 300. Nataka leo magazetini tujue ya kwamba gazeti linasema namna gani. Lakini tunapoendelea kujua mambo ya magazeti, I want you people to send your offering. Saa hii sio wakati wa kunipigia simu, ni wakati wa kutuma sadaka yako ya 300. Tuma tu na utaamini. Tupake milango yetu na damu, tupake milango yetu na damu. Kila laini ya uchawi, laini ya mapepo, laini ya majini, Bwana aiondoe katika jina la Yesu.
Bwana afungue anga, Bwana atupiganie na atutetee, maana yeye ni Ebeneza katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tuma sadaka yako, tuma sadaka yako ya 300 na naamini utabariki. God is faithful when you do according to the will of God. Bwana atatupigania, atalinda watoto wako, maana hatujui saa hii shule zinasemekana zifunguliwe na bado corona haijaisha. Na unajua kama kuna mtu huwezi control ni mtoto. Huwezi ambia mtoto asicheze na mtoto mwenzake. Sasa lazima tulinde watoto wetu, tuombee watoto wetu, kwa sababu sasa mtoto wangu nikimtuma kwa shule atacheza na mwingine tu wa corona. Sasa utakuta nimezika huyo mtoto. Hii ni roho, ni mtego shetani amerusha. Na unasikia wanaendelea kusema kila siku watu wa corona wanaongezeka. Unasikia leo wako hii namba, kesho wako namba hii, haipungui. Hata baada ya kuzuiwa hivyo tusiende makanisani tusifanye, bado corona haipungui, inazidi kuongezeka. Maana hii ni mtego wa shetani, na shetani amepanga lazima tutaingia kwa hii mtego. Unanisikiza katika television? Nataka tuamini Mungu pamoja. I want us to pray together. Na wale hawajatuma hiyo sadaka, nataka tu utume. Hakuna kitu ndani yako kitakachokufa. There is nothing will die. Hakuna kitu itakufa. Hakuna, hata kama ni ng'ombe yako haitakufa. Hata kama ni shamba haitakufa ikose kutoa kitu. Hata kama ni kambuzi katazaa. Biashara hiyo haitakufa, itazaa na itaongezeka. Chukua sadaka yako. Just take your offering. Chukua sadaka, nataka utoe. Toa 300, toa 300. Ukisikia hata kutoa 500 ni sawa. Ukisikia kutoa hata 600 ni sawa. Ukisikia kutoa hata 700 ni sawa. Ukisikia hata kutoa 200 ni sawa. Sijafugia hata watu wa kutoa shilingi 100. Hii ni protection. Tunaambia Mungu hii sadaka. Watu zamani walikuwa kukitokea shida, watu wasipinge mambo ya sadaka. Zamani kulikuwa kukitokea shida, watu wanaenda wanakuta pasta wao ama kuhani wao, wanatoa sadaka na hiyo shida ilikuwa inaondoka. Hata tauni ilipokuwa inatokea, magonjwa ilipokuwa inatokea, watu walikuwa wanaenda wanatafuta Samueli. Naye Samueli alikuwa analia mbele za Mungu. Na Samueli akilia mbele za Mungu, Mungu alikuwa anasikia, naye anachukua sadaka za watu. So nataka mtume sadaka zenyu. Mimi nikiwa kama kuhani nitasimama na nyinyi katika maombi, nitawaombea, nitatamka mema juu ya maisha yenu. Na kila roho ambayo imerushwa, iwe ni ya kifo, iwe ni ya maradhi, Bwana ataondoa. Nimekwambia roho ya kifo haijatumwa leo. Katika Biblia kuna watu wengi walitumiwa roho ya kifo. Hata Ezekiel aliambiwa ya kwamba wewe utakufa na hutapona, lakini Ezekiel akaenda akatoa sadaka. Hata Nebukadneza alikuwa amejiinua sana, Mungu anataka kumumaliza, akamshusha katika ufalme, akakula nyasi miaka 7, lakini akarealize ya kwamba nimekosea, akatoa sadaka zake na akawa mwaminifu kwa Mungu. Mungu akamrejesha katika nguvu zake. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma na ni Mungu wa kukumbuka mazuri. Wakati tunamkumbusha Ezekiel alikumbusha Mungu, kumbuka Mungu, nilifanya, nilifanya, nilifanya. Naye Mungu akamhurumia, akamuongeza miaka ingine 15. Wewe unanisikia uko katika kitanda, ni kufa unakufa, relationship yako ni kufa inakufa, ndoa yako ni kufa inakufa. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu ambaye wa kurejesha tena. Ni Mungu wa kurejesha tena. Kuna mzee sitaki kutaja jina lake, nilisikia akisema maisha yake iko hatarini, na ni mzee tajiri sana. Maisha yake iko hatarini na anauawa na watoto wake. Watoto wake ndio wamesema wanataka kumuua. Na ni mzee ametafuta utajiri akiwa mdogo, sasa hii ako na miaka 80, 90. Na anasema maisha yake iko hatarini. Nimekwambia kwamba saa hii hata hatuuawi na maadui zetu, tunauawa na marafiki zetu. Our great friends, they are after our lives. Mapepo ya ushago bado inatutafuta itumalize. Wale watu tulisoma na wao, wale watu tulikuwa urafiki na wao, wale watu tulikuwa wachumba wao, ndio wanapanga kutumaliza. So ili Bwana atuonekanie na aweke kitu kinaitwa protection, lazima saa zile tusimamishe sadaka na tuseme, Mungu, hii sadaka ninatoa nataka initetee. Hata wakati hakuna haja ya kuweka ubwa kali. Ubwa kali. Ubwa kali inaogopa ubwa itaangalia watu. Lakini kifo haiangaliwi na ubwa. Kifo inaangaliwa na zile sadaka tunamtolea Mungu na uaminifu tulio nao na Mungu. Sijui kama umetuma hiyo sadaka yako. Na ngoja ndio niangalie message, naona watu wanazidi kutuma wengi. Tuma sadaka saa hizi ya 300, ya 400, ya 500, ya 600. Ninasikia Mungu akiniambia kutakuwa na mbingu mpya, Kufanikiwa kupya na milango. Na pia kuna wale wamekuwa wakilitumia mara kwa mara. Nikihubiri kwa TV unakuta ametuma leo, alituma jana, alituma juzi. Mungu akubariki. Hizi baraka zote zitaandamana na wale waaminio. Kwa hivyo kwa sababu ya kutuma jana, juzi, mtondogo, Mungu atakuwa anakuongea baraka tu, anakuongezea baraka. Hivyo ndio iko. Naye Mungu anakupeaga ndio upeane. Jiulize kwa nini unapeagwa, unapeagwa ndio upeane. Kwa hivyo endelea kutuma sadaka zako, naye Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina. Katika kitabu cha Danieli 6 mstari wa 3 inasema, basi Danieli alijidhihirisha mwenyewe miongoni mwa wasimamizi wa wakuu kwa sifa yake ya kipekee, hata mfalme akapanga kumweka juu ya ufalme wake. Kwa hili wakuu wa wasimamizi wakajaribu kutafuta sababu za kumshtaki Danieli kuhusu usimamizi wake wa shughuli za serikali. Now you see, Danieli alikuwa very faithful. Lazima tujaribu kuwa wazuri, hata kama kuna kaa ni kubaya namna gani. Let us try to be good. Wanadamu wanaweza kosa kuona uzuri wetu, lakini Mungu anaona. Danieli alikuwa mzuri, alikuwa mwaminifu, alisimamia kila kitu. Lakini Biblia inasema ya kwamba licha kwamba Danieli alifanya haya yote, mfalme alimpenda sana Danieli, lakini wale watu walikuwa wanafanya kazi na Danieli walimchukia Danieli na wakapanga jinsi ya kumuua Danieli. Sasa kulikuwa na mfalme wakati alikuwa anaitwa Darius, ambaye Danieli alikuwa anatakiwa kumuinamia, lakini siku hiyo hakuinama. Danieli akatupwa katika tundu la simba ndiye akuliwe na simba, lakini hakukuliwa na simba, maana damu ya Mungu haipoteagi hivyo. Hakukuliwa na simba. Nimekwambia kwamba hautakuliwa na corona, hautakuliwa na accident, hautakuliwa na kifo yoyote. Wale watu walipanga Danieli vile atakufa. Wakasema Danieli atupwe kwa shimo, akatupwa. Na Danieli anachukiwa kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya uzuri wake. Sometimes wale watu wazuri hawapendwi, wale wabaya ndio wanapendwa. Danieli akatupwa kwa shimo, akakaa pale siku 3 hakuliwi, simba wakakuwa marafiki wake. Mfalme alipoona, akasema Danieli atolewe. Danieli akatolewa. Alikuwa mwaminifu. Danieli alipotolewa akasema sasa inaonekana hizi simba ni kama hazikuli watu, zimeacha kukula. Wacha tufanye hivi, tuweke hawa wamama na mabwana zao na watoto wao na paka zao na umbwa zao, tujaribu kama kweli hizi simba zinaweza kula watu. Biblia inasema hata paka haikufika chini, hata umbwa haikufika chini. Simba ziliwararua moja kwa moja, walikuwa wanafika chini wakiwa mfupa. Maana Danieli ni kulindwa, alilindwa na Mungu. Katika hii corona, watu watakuuliza uliruka namna gani? Utawaambia ya kwamba uaminifu wangu kwa Mungu ndio umesababisha niko na nina survive. Wewe unayenitazama katika television, chukua 300 yako, tuma. Nikumaliza na maliza katika kipindi. Nadhani mwelekezi wangu ananiambia imebaki dakika ngapi, maana nadhani ya kwamba nikumaliza, tunamaliza katika kipindi. Nataka utume hii sadaka, sukuma hii sadaka, sukuma sadaka yako. Tuma sadaka. Usikubali kukaa kwa nyumba utoagi sadaka na uendagi kanisa, we unakaa tu unasema utatoa, utatoa. No, tuma sadaka na uamini Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki, akuonekanie na hata akupiganie. Hata kuomba na wewe sasa, wewe ambaye umetuma sadaka, nimekwambia kwamba leo hii kipindi si ya kupiga simu, ni kipindi ya kutuma sadaka zetu. Wacha niombe. Father, in the mighty name of Jesus, asante kwa ajili ya yule ametoa sadaka na yule hajatoa. Bariki watoto wako, waonekanie, wapiganie, na ni katika jina la Yesu tunasema amen. Hiyo nyumba tumeweka alama ya damu, tumeweka alama ya damu. Kama vile unaona katika television, tumeweka alama ya damu katika hiyo milango, katika uso wako, katika ndoa yako, na utapenya katika jina la Yesu. Kwa hivyo endelea kutuma sadaka na ubarikiwe na Bwana. Amen.